Isaya 40 mstari wa 28 mpaka mstari wa 31.
Isaia mstari wa 40,
Mlango wa 40
mlango wa 40,
verse 28 to 31.
28 nitasoma. Je, wewe hukujua, hukusikia yeye Mungu wa milele, Bwana muumba mishio ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Hakuwapa nguvu wazimiao, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, naomba ukanene nasi kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Bali hao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. Biblia inasema ya kwamba je, hamkujua? Je, hamkusikia? Bwana asifiwe. Hiyo imeandikwa ikiwa na alama ya kuuliza swali. Na haya ni maneno ambayo Mungu anaongea na mtumishi wako Isaya. Na Isaya anapeleka haya maneno kwa watu ambao anakaa nao. Na anasema, je, hamkujua? Je, hamkusikia? Hiyo na maana ya kwamba inawezekana hukujua lakini ulisikia. Inawezekana unajua. Bwana asifiwe. Maana yale mambo ambayo Mungu huwa anataka yafanyike unayajua, na kama huyajui umeyasikia. Bwana asifiwe. So hii inaonyesha hakuna sababu ya mtu kutofanya, maana kama hukujua ulisikia. Bwana asifiwe. Na anaendelea kusema huyo Mungu kile kitu ambacho kama hukikijua ulikisikia, anaongea maneno mawili. Na anasema kile kitu ambacho inakupasa uwe ulikijua ama umekisikia ni kwamba Mungu wetu tunayemwabudu hazimii. Mungu wetu tunayemwabudu hachoki. Bwana asifiwe. Najua mwanadamu unaweza kumpa huduma, unaweza kumpa kazi akachoka. Unaweza kumpa huduma ama ukampa kazi akazimia. Kuzimia ni kama kuvunjika moyo, kutokuwa na morali ya kuendelea, huo umezimia. Kuna wengine morali wa kuendelea kutoka. Bwana asifiwe. Sasa hata ukimwambia fanya hivi hawezi, maana amezimia. Hata umwambie huu ni wakati wako wa kufanya jambo fulani, hawezi, maana amezimia. Bwana Yesu asifiwe. Na hata leo si wengine wamezimia, maana kile kilichowapasa kufanya hawakuweza kukufanya kwa sababu wamezimia. Lakini maandiko anasema mwanadamu kama utazimia, Mungu wetu hazimii, yani haachilii, yani haachi ama hachoki, havunjiki moyo. Hakuna wakati Mungu atavunjika moyo ili aache kufanya. Na anasema kama kuna jambo tunataka Mungu akafanye, ni kwamba tulisikia huyo Mungu hazimii na hachoki, kwa sababu kama hachoki hilo jambo atalifanya, haijalishi utaliomba siku ngapi, litafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Maana hachoki, hazimii, havunjiki moyo, anaendelea mbele hata kama kuna mambo magumu. Tulipoona wana wa Israeli wakati wakitolewa Misri, Walitolewa Misri wakafika katikati, na wanatamani kurudia mambo walioyaacha Misri, lakini Mungu bado hakuchokana nao. Mungu hakuvunjika moyo na aliendelea nao mpaka akawafikisha mahali ambapo alikuwa amepanga. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoona hata Samsoni alipopewa zile siri na Mungu za kupigana vita na kushinda, na siri aliyopewa ilikuwa ni asinyolewe, lakini baadaye Samsoni alipopeana siri akawa amemkosea Mungu, lakini maandiko anasema bado Mungu hakuzimia na hakuchoka, alitafuta njia mbadala ya kumtumia Samsoni, na malengo ya kuwapiga Wafilisti yakakamilika, na yakakamilika kwa kupiga watu wengi zaidi kuliko wale wa kwanza, kwa sababu Mungu hazimii na hachoki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utapata wanadamu wanazimia, wanadespair, wanaachilia, wanachoka. Hata tunaambia njoo maombi siku tatu, anachoka. Ukimwambia baki hapa ye praise and worship, achukue practice mpaka jioni, wanachoka, wanazimia, wanakata tamaa. Na utapata siku nyingine watatu wamefanya mazoezi, siku nyingine watano wamefanya mazoezi, maana wanachoka, wanazimia. Lakini maandiko anasema Mungu wetu hawezi choka. Mungu wetu ataendelea kufanya, ataendelea kutuangalia, haijalishi ni nini tunapitia. Hata wakati umefanya dhambi na kama umepata nafasi ya kutubu, bado Mungu hatokani na wewe, ataendelea kukushika mkono. So Mungu wetu ataendelea kutushika mkono hata ijapokuwa mahali hatuwezi, mahali tumekataa, atatuinua ili tukapate kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Najua hata wazazi tena huchokana na watoto wao, na akasema huyu mtoto afadhali singemzaa. Pia mwingine anasema afadhali ningezaa mkate. Hiyo ni kufuru kubwa, lakini wanasema, maana kuna mwanadamu anaweza kuzaa mkate. Mkate unatokana na mchanga tu, utokane ni mbegu, mbegu ikue, izae ngano, ngano ikamae, iundwe chapati, na chapati ibadilishwe iwe mkate. Unajua mkate unatokana na chapati, inakandwa, inakunjwa, inakuwa kama boflo tena, inafura, halafu inakuwa mkate. Sio hakuna mwanadamu anaweza zaa mkate, lakini si kuna watu wanasema afadhali ningezaa mkate. Mwingine anasema afadhali ningezaa kuku, ningechinja nikapata mayai. Lakini hayo maneno ni ya mwanadamu, lakini Mungu hazimii, Mungu hachoki. So hata yale ambayo nahisi kana kwamba hujayapokea na umeyaomba siku nyingi, nataka nikwambie ya kwamba utaenda kuyapokea, maana Mungu anayashughulikia mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaendelea kuyashughulikia. Kama watoto jana wanaenda trip na wameipenda sana ile trip, lakini kuna wazazi wengine walizimia wakachoka, hawakuweza kuleta watoto wao, maana wamechoka. Nasema sasa mimi nimetoa sadaka ya shukrani, tena mimi naenda kutoa mtoto, tena mimi natoa fungu la kumi, tena mimi nafanya hivi. Huyo mtoto abaki nyumbani. Umezimia, umechoka. Bwana asifiwe. Si mlizimia mkachoka? Mlizimia mmechoka, lakini maandiko anasema hayo ni yako, lakini Mungu hachokani na wewe, na anakufatafata uingie jikoni, Mungu ana wewe. Uende kazini, Mungu ana wewe. Upande gari, Mungu ana wewe. Mahali popote ulipo, Mungu ana wewe. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu hakuachi, Mungu haachani na wewe. Mwezi uliopita nikashangaa, nikafungua simu asubuhi moja, nikaletea habari. Sasa nilipobofya zile habari, kile nililetea ile clip nilipobofya, ikanionyesha kila mahali ambapo nilitembea nilikuwa kwa mfuko. Sasa sikupamaki ile nikaparudia, nikawa naangalia nenda wapi. So siwezi kupajua tena, lakini labda siku nyingine itakuja alafu ikanionyesha, inasema ulienda tauni fulani, ukaenda tauni fulani, ukaenda tauni fulani, na ulienda kwa gari. Hapo ulienda kwa mguu, hapo ulienda kwa pikipiki. Ikanionyesha ramani yote. Alafu ikaniambia huu mwezi huko kutembea, aidha kwa gari na mguu, umetembea kilomita ni 3099. Sasa ile tauni nyingine iliponionyesha nimefika pale, nikapress ile tauni kwa sababu inakuja tauni, nikapress. Kile kitu nilikiona kinakuja kabisa, mpaka wale watu nilipatana nao, kama ni stage unaona kabisa wale watu wako hapo, magari yako hapo, nikashindwa. Mpaka siku nyingine kawaambia wazee, kama mtu ataiba simu, afadhali aibe kitu kingine, lakini simu utapatikana. Maana kama mimi ni yangu na ninatembea naye, na ikanionyesha kila mahali nilipotembea kuanzia tarehe 1 mpaka ikafika tarehe 30. Sasa Mungu naye anafuatana nawe kila mahali unapoingia. Bwana asifiwe. Na hachoki. Hata ukienda kwa uzinzi, Mungu anakuangalia. Yaani hapo hafungi macho, ndio anakuangalia zaidi. Ndio basi anakondoa macho kweli akuangalie zaidi. Kwa sababu anataka nafasi ya kukuadhibu kama hutatubu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu wetu hachoki. Inawezekana umeomba maombi ya siku nyingi na unahisi kana kwamba hujapata jibu. Nataka nikwambie ya kwamba jibu lako litakuja, maana Mungu wetu hachoki. Bwana Yesu asifiwe. Havunjiki moyo. Ndio maana kila wakati tunahubiri, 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 tunahubiri. Wana wa Israeli wakamkosea Mungu na bado Mungu akaendelea kuwafuata. Na sisi hata lile kundi lililopewa huyo coordinator, tena wengine amezimia, anasema nilimfuata fulani na yeye bado hajaja, basi nimfuate tena, umezimia. Mungu wetu hazimii. Hata yule ambaye umemfuata ili aje kanisani hajafika, una nafasi ya kumfuata tena hajafika, una nafasi ya kumfuata tena, hauchoki. Huo ndio mpango wa Mungu, kuona ya kwamba kile kitu ambacho kinamletea Mungu utukufu hauachani nacho, hauchoki. Bwana asifiwe. Unaendelea kukifanya, kuwe na moto, kuwe na nini, unaendelea kukifanya. Ndio kisoma katika kitabu cha Timotheo, I think ni mlango wa pili. Timotheo, I think mlango wa pili mstari wa 4. Sina hakika sana, lakini Biblia inasema uwe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa. Yaani wakati ule ambao mambo yameinuka magumu, bado uwe tayari kulinena neno la Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ule wakati ambao uko rahisi kwako, bado uwe tayari ya kupeleka neno la Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu. Usifanye mapenzi ya Mungu wakati mzuri tu, usifanye mapenzi ya Mungu wakati mbaya. Unajua watu wamegawanyana. Kuna wale wanafanya mapenzi ya Mungu wakati wako kwa neema, na wale wanafanya kwa mapenzi ya Mungu wakati wana shida. Ndio wanafanya mapenzi ya Mungu. Acha nijaribu kumfanya haya ya Mungu, labda nitatoboa. Hapana, anasema wakati wa shida simama kwa kazi ya Mungu, simama katika mapenzi ya Mungu, lihubiri neno la Mungu, fanya mambo ya Mungu. Wakati wa raha pia fanya hivyo hivyo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Ndio anasema wakati wowote usizimie. Bwana Yesu asifiwe.
Usizimie. Mahali pamoja, sitasema ni mahali gani, lakini mtafikiria fikiria, mkifikiria, mkipata. Lakini mahali pamoja kulikuwa na kundi la maombi. Unajua hapa sisi tunaomba kanisa zima, japo wamama wana nafasi ya kuomba kivyao, wazee, vijana na watu wawili watatu wanaweza kuungana, lakini tukija kwa kanisa tunaomba kwa sababu ni mpango wa Mungu, kila mmoja aombe. Na ndio maana nimetamani kila mmoja katika kanisa kulishika neno na kuomba, maana Yesu akasema ombeni bila kukoma. Na hapo hapo mahali kukawa kuna kundi la maombi, baadaye likavunjika lote, yani watu wakachoka, halafu watu wakazimia, wakaanza kudungana vidole. Wewe huji kwa maombi, wewe utakufanya hivi, wewe utakufanya hivi, wewe utakufanya hivi, wewe utakufanya hivi, wewe, yani wamezimia, wamechoka. Lakini hata kama wewe umechoka, Mungu yuko na wewe, hachoki kamwe. Bwana asifiwe. Hata kama ulikuwa mgonjwa wa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, bado Mungu hachoki kukuponya. Alikuponya malaria, akakuponya typhoid, akakuponya kichwa, akakuponya tumbo, na sasa anakuponya ile ingine. Maana hachoki na hazimii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema japo hachoki na hazimii, na anasema kwa sababu hiyo yeye huwapa nguvu, huwapa nguvu wale wanaomngojea bila kuchoka wala kuzimia. So Mungu ana nguvu ambazo anaweza kuziachilia, na hizi nguvu anazoweza kuziachilia Mungu zinaweza kufanya mambo makubwa. Hizi nguvu za Mungu ndizo zinaweza kukufanya ukawa na afya. Hizi nguvu za Mungu ndizo zinaweza kukufanya ukapata mali. Hizi nguvu za Mungu ndizo zinaweza kukufanya ukapata watoto. Hizi nguvu za Mungu ndizo zinaweza kukufanya ukafanikiwa. Hizi nguvu za Mungu ndizo zinaweza kukufanya maisha yako yakabadilika. Hizi nguvu za Mungu ndizo zinaweza kukufanya ukapata ile kazi. Hizi nguvu za Mungu ndizo zinaweza kukufanya ukafanya biashara kwa uzuri. Hizi nguvu za Mungu ndizo zinaweza kufanya jamii yako ikawa na amani. Hizi nguvu za Mungu ndizo zinaweza kufanya ukaoa, na hizi nguvu za Mungu zinaweza kufanya ukaolewa. Lakini anasema hizi nguvu zake humpa yule ambaye anamngojea. Bwana asifiwe. Yaani ni kweli nguvu za kufanya mambo ziko, hata zile za kufanya miujiza ziko, lakini hizi nguvu hazitapewa mtu yeyote. Japo Mungu hachoki, lakini anakusubiri usimame mahali kwa kumungojea, na mahali kwa kumungojea Mungu ni kutozimia katika huduma yake, wala kutochoka. Uendelee kufanya, uendelee kufanya, uendelee kufanya, na unapoendelea kufanya, ndio Biblia inasema Mungu ataachilia nguvu zake mpya kwako. Bwana asifiwe. Na hizo nguvu ndizo zitabadilisha maisha yako completely. Wakati umekuwa chini, hizo nguvu ndizo zitakuinua. Wakati umekuwa kitandani, hizo nguvu ndizo zitakuponya. Wakati umekuwa na shida, hizo nguvu ndizo zitaondoa mashida yako. Lakini anasema ni mpaka usichoke, uendelee kumwongojea yeye. Bwana asifiwe. Vijana watatu, mmoja aliitwa Shadrach, mwingine akaitwa Meshaki, mwingine akaitwa Abednego. Hawa vijana watatu, labda ingekuwa ni hawa vijana wa saa hii, angesema mimi ninaachana na Yesu Kristo, naachana na mpango wa Mungu.
Lakini wakasema maneno magumu ya kuonyesha ya kwamba hawakuchoka kusimama na Mungu, na wanasema hata Mungu asipotutetea bado tutasimama na yeye. Bwana asifiwe. Maana walikuwa wameamua kumngojea huyo Mungu wakati wowote ule ili wakapokee. Na Biblia inasema kwa sababu walisimama katika neno na wakasema hata Mungu asipofanya sitamwacha, hizo nguvu za Mungu zikawashukia. Na hata walipowekwa katika tanuru ya moto, hizo nguvu za Mungu zikawafanya kutoungua, hizo nguvu za Mungu zikawatoa ndani ya moto, hizo nguvu za Mungu zikawafanya wale waliowatupa katika tanuru waungue nao. Bwana Yesu asifiwe. Hizo nguvu ambazo unapewa, na anapewa yule anayemngojea Bwana, anayekataa kuzimia. So kama kuna jambo umelifanya kutoka Januari mpaka mwezi wa 11, endelea kulifanya, maana huo ndio mpango wa Mungu. Anasema usichoke. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata huchokeshwa na mambo madogo madogo tu. Jana ulivaa nguo alafu ukaiweka, ukavaa nyingine. Hiyo siku moja unavaa nguo mbili, basi mimi nifue, nimechoka. Yaani mambo madogo. Jana umevaa asubuhi, hata saa hivi umekuja umevua, sasa unavaa ingine, hata alafu umevua, mimi nimechoka. Watu wanachoka, lakini Mungu anasema mimi sichoki. Uniombe asubuhi, uniombe saa 3, uniombe saa 5, uniombe saa 10, uniombe saa 12, uniombe usiku, uamke ukeshe, bado yeye hachoki. Bwana Yesu asifiwe. Hachoki. Biblia inasema wakati ule wa Torati na hata baada ya Torati, baada ya Yesu kufa, hilo jambo liliendelea. Na hata Yesu akienda kusulubiwa, watu walikuwa na mjadala kwa sababu ya hilo jambo, na walikuwa wanasema hivi: masaa ya kutayarisha ibada yamefika, yamekaribia. Kwa hivyo tufanye haraka, maana huyu Yesu kama ni kumsulubisha, tumsulubishe mapema, maana masaa ya kuandaa ibada yamefika. Bwana asifiwe. Na walikuwa wanaandaa ibada kutoka hiyo saa 12 ya jioni, usiku mzima wako katika ibada, asubuhi wako katika ibada, wanakaa kwa ibada, wanashinda kwa ibada mpaka watoke jioni, lakini waliingia jana. Bwana asifiwe. Leo hii kwa sababu watu wanachoka, ataingia saa 5, anataka atoke saa 5:30. Tofauti kabisa. Yaani hata pale walienda kumzika Yesu haraka kwa sababu wanataka kuenda masaa ya ibada, masaa ya maandalizi ya ibada yamefika. Na hata kama yangefika Yesu hajasulubiwa, hangesulubiwa. Maana yalikuwa yakifika hawafanyi jambo lingine lolote. Na kama angesulubiwa akafa masaa ya ibada hangezikwa, maana walikuwa hawafanyi jambo lingine lolote. Na kama masaa yale ya ibada yangefika hawajapika chakula, hawangekula, maana hawakuwa wakifanya jambo lingine lolote. Sisi tunafanya mambo mangapi? Ni wangapi walitayarisha ibada jana? Ni wangapi walikuja jana wakakaa hapa wakakesha, sasa wanaendelea na ibada na walitoka saa 1 usiku? Hakuna. Ni wangapi wamekuja hapa saa 12 na wako tayari kutoka saa 12 jioni? Hakuna. Maana wanachoka. Bwana asifiwe. Haya mambo tunafanya mara nyingine ni kama mchezo mbele za Bwana. Anaona hawa watu mbona wanachoka, mbona wana shida, mbona hawafanyi vile ambavyo ninataka.
Kuna mtu anaingia kanisani kwa neno, likiisha shatoka. Hata kanisa halimjui, lakini kila siku yuko kanisani. Anachoka. Wengine watu wakimaliza sifa anaenda zake, amechoka. Lakini hapo mwanzo haikuwa hivyo. Na andiko halijabadilika. Ibada ingetayarishwa jana jioni, watu wangekaa hapa, watu wangejitayarisha, hata kula hawangekula mpaka wamalize ibada kesho. Si wazee hivyo, hata kupika walikuwa hawapiki. Lakini hapa hata kupika kutatuchelewesha. Nilikuwa napikia, nilikuwa napika, yaani hata kupika tumbo zinatufanya tunachoka, maana tumbo zenyewe, tumbo zetu hizi ambazo kila siku tunazo na haziondoki, zinatuchelewesha ibada, tunachoka. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema Mungu anawatafuta wale wamngojeao awape nguvu. Ndio naona unaweza kuwa mdhaifu miaka na miaka, mtu mgeni akaokoka na akasimama na akajibidisha na akakua na akapanda, wa zamani akabaki hivyo, kwa sababu hajasimama katika njia ya kumngojea na kufanya mapenzi ya Mungu ili Bwana aachilie nguvu, na nguvu hutokana na Mungu. Hivyo ndivyo Biblia inasema, anasema ili Mungu apeane nguvu mpya. Na unajua shetani kila wakati ana mbinu mpya za kudili na watu. So ili umshinde shetani, ni Mungu akupe nguvu mpya za kudili na shetani. Ile mbinu shetani anakuja nayo, Mungu akupe mbinu nyingine ya kudili nayo, maana shetani haji kwa mbinu moja. Sikilia shetani basi, kama anataka kujaribu atakuja kwa mbinu moja. Yaani kila siku awe anakujaribu na ugonjwa tu. Ataondoka kwa magonjwa kujaribu kwa jambo lingine. Ataondoka kwa jambo hilo kujaribu kwa jambo lingine. Aondoke kwa jambo lingine akujaribu hata kwa hasira. Ukiwe na hasira. Yaani jambo langu ukasirike. Mpaka pale mtaani kuwe hakuna amani kwa sababu ya wewe. Jambo dogo. Bwana asifiwe. Mtoto wako amekuja akacheza kule kwangu, na alipocheza kule kwangu akakanyaga ukuni, akamwaga supu yote. Na mimi mwenyewe nilikuwa nimemtayarishia bwanangu kanyama robo aje akule, mwaga supu yote. Basi mtaa mzima umekasirika, watembea, huyo mtoto ni mbaya, mpaka mamake alipe. Umemshika mkono, mamako atalipa wewe, na huko unaenda ukiongea. Yaani boma ya huyo mama iko kule mbali, lakini hawa wote hii laini wanajua kwamba supu yako imemwagika. Talipa, twende, twende. Sasa kama unataka kumpeleka, mshike mkono bila kuongea. Uende tu mpaka pale kwa ile mama, mwambie amemwaga supu yangu. Sasa barabara nzima umemwaga supu. Bwana unauliza na wengine, ana nini mtoto? Mtoto ana adabu kabisa, ameingia nyumba yangu basi akamwaga hiyo supu yangu. Sasa hata sina mboga, mwaga atalipa. Yaani dunia nzima inajua mtoto amemwaga supu, mtoto wa fulani, mamake atalipa na waenda. Ukifika kule kumwambia huyo mama, kwa sababu huna uwezo na nguvu za Mungu, unapomwambia huyo mama naye anapanda. Wanakuwa watu wawili wamepanda. Utalipa silipi. Fanya lolote. Utalipa, fanya lolote. Akwambia nenda kashtaki. Kashtaki kama kwa chifu, kashtaki kama ni babako takupiga wewe, ukishtaki mpige wewe chifu wako, nimpige wewe polisi utamtuma, nenda mahali popote. Unatoka pale umenywea. Supu hujalipwa, nyama hujalipwa, mtoto umemwachilia, umejichokesha tu kuongea kwa sababu umekataa kumngojea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si mko hivyo? Watoto si mshawahi kushika mkono na kupeleka kwa mamako wewe? Peleka kwa mamako. Umekuja kunya mlangoni kwangu, sasa si mtoto jamani. Sasa hata kama amekunya mlangoni si mtoto, si msaidie mtoto. Tena kumwambia mamako. Mpaka mamako ajue. Mbona adabu sana umekuja kunya hapa mlangoni. Lakini sasa hata haelewi. Hata ni mtoto mdogo. Unaenda kurafu huko mfunge pampers mtoto wako. Sasa pampers ni pesa na yeye ana pesa. Ameachilia mtoto ili pesa anunue unga. Mtu wa kuokoka anang'ang'ana naye anunue pampers. Maana mtoto amekuja kuchafua mlango. Bwana asifiwe. Tungoje Bwana. Wala Tusichoke kumngojea na tusizimie. Wale watu kule kwetu sijui eko wanasema hivi, mtoto wa mwenzako ni wako. Sasa mzee mmoja yeye akafurahia sana kuwa na mtoto wa mwenzake ni wake, lakini akawa na swali. Akauliza yule mtu anamwambia, na huyo bibi ya mwenzako amezaa mtoto. Akamwambia hapana, si wako. Wako ni mtoto. Hivyo. Mtoto ni wako lakini bila bibi. Wale wazee ndivyo wanasema kule. Kumaanisha huyu mtoto ni mlee mahali popote unapomuona. Usifanye jambo la kinyume. Mungu anasema yeye hazimii, hachoki, havunjiki moyo. Bwana asifiwe. Na sisi pia kile ambacho Mungu amekiachilia kwetu tukishike vizuri, tusizimie, tukifanye na tusimame hata kama ni kugumu, lakini tusimame na hiyo kazi ya Mungu. Tusichoke hata kama kuna mambo yataendelea. Tusichoke hata kama ukitoka hapa unaenda ushirika, wewe nenda, usichoke. Najua hata leo watu watachoka. Kimaliza watakunywa chai kama watapata, kama watakosa wataenda wakiongea, lakini kama watapata watakunywa chai. Wakimaliza kwa ushirika, sema nendeni nyinyi, tumechoka. Si ndivyo? Sinachoka sasa hivi. Sasa hivi nachoka. Nendeni nyinyi. Mimi mboga zangu nimebandika maharagwe nikaachia mtoto nyumbani. Sasa ninahisi yanaungua. Sasa umekuja kanisani lakini maharagwe yanaungua nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Situpigie Bwana makofi. Wale ambao maharagwe yao hayaungui, endeleeni kupiga makofi. Wale ambao wako haraka haraka, maana maharagwe yanaungua, usipige makofi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu yeye anasema mimi sivunjiki moyo na mambo yangu yanaendelea hata kama kuna nini. Wale watu ambao wanachoka wakasikia kuna gawanywa basari, wataenda kushinda hapo leo, wakose, waambiwe njoni kesho, watashinda hapo, wakose, waambiwe. Yaani wiki nzima anaweza enda kupanga laini na hapati kitu, yuko hapo, lakini kanisani anachoka. Mahali ambapo Mungu anapeana nguvu za kila kitu ambacho unakitaka ukakipokee. Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship, mnachoka kama bado? Mkimaliza ibada maenda zenu, maana mmechoka. Hakuna kuchoka. Bwana asifiwe. Hata mimi nimekaa hapa siku tatu na sichoki. Hata mkaniambia hapa kwa siku nitakaa tu, sina ngojea Bwana. Mnaambia twende kwa ushirika, mimi naenda tu. Bora nikifika kule niwe nimekatiwa kipande cha kuku nile pole pole, alafu niende nyumbani. Sina shida. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Nataka kila mmoja aende mbele za Bwana. Mwambie Mungu, ile huduma uliyonipa nilichoka. Nilichoka kuomba, nilichoka kutoa, nilichoka hata kuimba, nilichoka hata kuja ibada, nilichoka hata kuhubiri, nilichoka hata kushauri, nilichoka kufanya kile ambacho umenipa, nilichoka hata kukaa hapa kanisani, maana kiti kinachokesha. Nimechoka. Mungu, nipe neema ya kuendelea mbele, nipe nguvu niendelee mbele ili nisichoke. Njoo mbele. Kuna mahali ulichoka, kuna jambo ulifanyia Mungu lakini ukachoka, ulifanyi tena, ulifanyi tena. Mungu anataka kulirudisha hilo jambo. Njoo mbele, uko mahali hapo. Hata maombi kwako yalikatika, hata kutoa kwako kukatika, bado unakuja kuchelewa, shirika huendi tena.
Mambo ya Mungu yamekuwa sehemu ya pili badala ya sehemu ya kwanza. Njoo mbele mahali upo, ili Mungu anataka kuirudisha hiyo. Pale mahali ulipokuwa umechoka, Mungu anataka kurudisha. Njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele, njoo mbele. Kuna mahali umechoka, kuna mahali umechoka, kuna mahali umechoka. Uliachilia na Mungu hataki uachilie. Njoo mbele, simama. Kama unataka niombe na wewe, simama katika laini ya mbele. Uko katikati yetu, bado uko hapo. Ulichoka, kile kitu ulichokifanya haukifanya. Mungu anataka kukirudisha hicho kitu. Ukiwa hapa mbele, funga macho, nyosha mikono yako juu. Mungu anaanza kukuhudumia.
Nitatua
Ile huduma ambayo ulikuwa umechoka,
nina uzima, furaha
kile kitu ulichokifanya kwa ajili ya Mungu ukachoka,
furahini kwako.
Mungu anakirudisha. Na ndio hiyo, kuna uwezo mkubwa wa Mungu unashuka juu yako, maana Mungu anarudisha hiyo. Mungu anarudisha. Nyosha mikono yako juu, funga macho. Mungu anarudisha. Mungu anarudisha hiyo. Kile kitu umechokana nacho, mambo ukafikia mahali ukachoka, Mungu anarudisha. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Nina uzima, furaha daima,
Mungu anarudisha. Ndio hiyo, Mungu anarudisha.
furahini
Mungu anarudisha. Acha arudishe sasa, arudishe, irudi, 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 irudi. Hiyo, hiyo, hiyo narudisha, hiyo narudisha, hiyo narudisha, hiyo narudisha, hiyo narudisha. Moja, mbili, tatu. Kwa jina la Yesu. Irudi, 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 inarudi, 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 narudisha, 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 narudisha kwa jina la Yesu, narudisha kwa jina la Yesu, narudisha kwa jina hiyo huduma, hiyo huduma, hiyo huduma, hiyo, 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 sasa. Hiyo, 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 naachilia, hiyo naachilia, hiyo naachilia, hiyo naachilia, hiyo naachilia, hiyo narudi, inarudi, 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 hiyo, hiyo sasa, hiyo sasa, hiyo sasa, hiyo sasa, naachilia, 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 inarudi, yo, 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 moto, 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 ripa, pa, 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 yo, yo, pa, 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 yo, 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 sasa, yo, yo, narudi, yo, yo, narudi, yo, yo, narudi, pa, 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 hata wewe uliyetatiza, pa, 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 toka sasa, toka sasa, toka sasa, achilia maisha yake, achilia, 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 achilia sasa, pa, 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 yo, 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 achilia, hiyo naachilia, inarudi. Moto unazidi, moto unazidi, inarudisha hiyo huduma. Moto ndio huo unazidi, moto ndio unazidi, moto ndio unazidi, moto ndio unazidi, moto ndio unazidi. Akaweke waliyetatiza, kila aliyetatiza maisha, kila aliyezuia huduma yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ashindwe mchana wa leo. Thank you Jesus. Hii roho iliyozuia inaachilia moto wa Yesu mchana wa leo. Kila roho iliyozuia, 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 achilia, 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 achilia kwa jina la Yesu. Kila roho iliyozuia sasa, kila nguvu za giza zilizozuia hiyo huduma isiendelee, kwa jina la Yesu ninaachilia wote, akapokee, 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 akapokee kwa jina la Yesu. Roho iliyozuia inaachilia moto wa Yesu Kristo. Kila roho iliyozuia hiyo huduma isiendelee, hiyo huduma ikaleta shida, hiyo huduma ikawa haifanyi kazi tena, hiyo huduma iliyokuwa ikifanya kazi haifanyi. Yoyo, yoyo kwa jina la Yesu, yoyo sasa, yoyo sasa, yoyo sasa, yoyo sasa, yoyo, naachilia, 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 yoyo, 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 shuke, shuka, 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 Roho wa Mungu gusa, gusa maisha yake sasa, yoyo, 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 wewe nani unayetatiza, wewe nani unayetatiza, wewe nani unayetatiza mambo ya Kwa jina la Yesu. Aga, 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 enda, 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 aga, toka katika maisha ya ubinti. Toka sasa, naachilia moto. Hiyo, hiyo narudisha, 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 hiyo irudi, irudi, irudi. Achilia, toka wende, toka wende, toka wende, toka wende. Aga, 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 toka ndani yake, toka ndani yake. Hii inarudi, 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 inarudi kwa jina la Yesu. Kila roho ya giza, kila roho ya giza, kila roho iliyopandwa machawi, majini, mapepo, yakaharibu huduma, toka katika jina la Yesu. Toka wende, toka, toka, achilia maisha yake, achilia maisha yake, achilia, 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 achilia sasa, achilia sasa. Hiyo roho, hiyo roho, achilia hiyo. Moto unazidi, moto unazidi, moto unazidi, moto unazidi, hiyo, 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 hiyo inashuka, hiyo inashuka, hiyo inashuka, hiyo inashuka, hiyo inashuka. Roho ya mapepo, roho ya machawi, roho ya majini, achilia maisha yake, achilia. Wewe nani?
Kuoshwa kwa
Unaleta giza hii maisha, unaleta giza hii binti. Nani wewe? Wewe nani?
kuoshwa, kuoshwa kwa damu,
Wewe nani? Wewe nani? Aga, anza kupiga kwa heri, piga kwa heri ukienda, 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 aga, piga kwa heri ukienda, piga kwa heri ukienda, piga, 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 piga kwa heri ukienda, piga kwa heri ukienda, piga kwa heri ukienda.
kwa roho ya kondoo, iwe
Moja, mbili, tatu, apokee katika jina la Yesu. Na hii roho ya uchawi inapotuma kwake, imelenga kumwangamiza na asiwe na jamii. Na hii roho nataka iende kwa jina la Yesu. Njoo mbele Josephine, pia na mtoto. Hii roho inayotuma kutoka pale nyumbani, hiyo roho ambayo inatuma ili asiwe na jamii, kwanza asiwe kwa mume, asiwe na watoto, asiendelee mbele, maisha yake yaharibike, maisha yake yakwame. Songa kabisa, maana huko ni karibu sana. Maisha yake yakwame, hii roho inatuma. Na kuna mzee huwa anatuma hii roho, na anapotuma hii roho, yeye hubadilika, yeye huchanganyikiwa. Hiyo roho inapotuma, anapokutana nayo, na huwa anakutana nayo uso kwa uso. Inapokuja anakutana nayo uso kwa uso, na hiyo roho inafanya mambo mabaya. Songa mbele tena, nyosha mikono yako juu, funga macho, sema nifungue Yesu, nifungue Yesu, nifungue Yesu. Hii roho ya machawi sitaki kuiona tena, sitaki kuiona tena, sitaki kuiona tena. Rudi mahali ilitoka, irudi mahali ilitoka, irudi mahali ilitoka, irudi mahali ilitoka. Hiyo roho ianze kurudi, irudi, irudi mahali imetoka. Inachukua mamlaka ya kiungu, ninaing'oa ndani ya huyu binti, inang'oka, inang'oka, inang'oka. Huyu mzee mahali yupo anaanza kutatizika. Ukiwa hapa mahali yupo anaanza kutatizika, anaanza kutatizika. Kuna moto unashuka mahali yupo huyo mzee, kuna moto unashuka mahali yupo, anaanza kutatizika. Mahali yupo kuna jambo linafanyika mchana wa leo, kuna jambo linafanyika, kuna jambo linafanyika, kuna jambo linafanyika, kuna jambo linafanyika, kuna jambo linafanyika mahali yuko. Kuna moto, kuna moto, kuna moto, kuna moto, kuna moto mahali yuko huyo mzee, huyo mzee mahali yuko, kuna jambo linafanyika, kuna jambo ndilo hilo, ndilo hilo, kuna jambo linafanyika mahali yuko, kuna moto, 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 moto umeanza kutembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea mahali yuko, ndio aga aga aga, wende huo moto, huo moto, huo moto, mahali yuko, mahali yuko anatatizika, mahali yuko anatatizika, mahali yuko anachomeka, mahali yuko anachomeka, mahali yuko anachomeka, yo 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 yo, anachomeka mahali yuko, anachomeka mahali yuko, anachomeka, yo anachomeka mahali yuko, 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 anachomeka, yo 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 yo, anachomeka, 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 yo yo, moto unazidi mahali yuko, moto unamteketeza, moto unamteketeza, moto unamteketeza, moto unamteketeza, moto unateketeza. Hiyo moto unazidi, huo moto unazidi, huo Kama zile inapeleka sawa, inapeleka sawa, hiyo naachilia, hiyo naachilia, hiyo naachilia, inateketea, inateketea, aga katika jina la Yesu. Yes. Kila nguvu za mapepo, kila nguvu za majini, kila nguvu za machawi zilizopandwa ili maisha yake yakafike mwisho, kuanzia leo ninayaongezea kwa jina la Yesu, apokee na jina la Mungu.